Huyu jamaa ambao tunamleta, kuna historia fulani tuko naye hapa na pale kwa watu ambao hamjui Stamminah Gusto, Ni jamaa ambao tumepiga naye mziki sisi tukiwa mashabiki. Sijui kama unaelewa, the chosen one. Sisi tukiwa kama mashabiki. Akatuinspire hapa na pale. Wale ni wale wasanii wa kwanza ambao niliwajua pande za Rongai. Sijui kama unaelewa Mate.
Yes.
Huyu ndo msanii ambao tulikuwa tunamjua kitambo sana. Mimi nilivyohamia Rongai, msanii wa kwanza kwa najua ni Stamina.
Wacha hivyo. Mimi kitu tu ili nibamba na mara ya kwanza kumuona ni tattoo.
Tattoo.
Hey, my guy.
Na hiyo ni mwaka gani?
Hata usitaki ona.
Wacha na tattoo. Huyu jamaa alikuwa bonge. Unakumbuka?
Sasa hiyo ubonge anakuvalia vest. Ukiangalia mkono.
Stamina kwa anatembea hivi Rongai hivi.
Shida.
Unamgusa tu hivi. Nani amenigusa? Ambia, Gusto pole. Sawa sawa. Oe, acha tumlete bana. Ladies and gentlemen, boys and girls, allow me to introduce all the way from 125, Stamminah Gusto.
Stamminah Gusto. Mimi na wewe. KS on the beats. Nitapanda milima ili tuwe pamoja, mimi na wewe, mimi na wewe. Nitavuka bahari ili tuwe pamoja, mimi na wewe, mimi na wewe. Nitafanya juu yako chochote juu yako. Oh baby, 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 nitafanya juu yako chochote juu yako. Oh baby, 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 sitawahi sema sijawahi ona malaika, nimekuona na nimetosheka. Watakaponiuliza hadi lini nitakupenda, nitawajibu hadi jua iwe barafu. Baby, you complete me. Without you I'm gonna be lonely. Penzi wanikamilisha, that's why nitapanda milima ili tuwe pamoja, mimi nawe, mimi nawe. Nitavuka bahari ili tuwe pamoja, mimi nawe. The chosen one, you're the chosen one, the chosen one. No more competitor, God ameshanita. Maana hawawezi mimi shinda vita. Wale wote walidhani safa wako bita. Amenilinda most time, amenificha. Dema koka seska eman the miss. Physically, spiritually, God amenifix. Amenipa jina great in the streets. Critically, practically, ameniincrease. Usimdharau mwenzako akiwa chini, kesho yake Mola yuwajua. Leo wanakuita kang'ethe, lakini tomorrow ni sagenje. Kama huwezi believe, basi huwezi achieve. Change your mindset, utawa defeat.
Aha.
But first of all, ile kitu ilifanya nikunywe hiyo pombe nikuwa addicted was that underlying issue.
Underlying issue ilikuwa gani?
Ilikuwa hiyo depression.
Depression, eh?
Yeah, so ile changamoto ya life, sitaki ku open up so much cause nishapita hiyo changamoto.
Aha. Ishapita hiyo, si ndio?
So many men nowadays kwa society, they result into being addicted to any substance because wanatumia kama escape, because hata kama mwanaume sahii ukitoka nje useme ile kitu unapitia, watu kwanza watakucrucify, watakwambia mwanaume ni kukaa ngumu, man up, unaona?
Aha. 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 Kweli.
So first of all you'll be crucified for kukuja huko nje useme what you're going through. So most of the men wana it's like the only escape ya kunambia pain na kuficha hiyo uchungu ni alcohol.
Ni alcohol.
So mimi nikajipata hapo hivyo.
Ukajipata hapo hivyo, eh? Sasa kuna points uliacha mziki, uko umejirealize wewe ni mtu ambaye ulipitia rehab ama ni mtu ambaye self realization ukaamua you need to stop this.
Kitu inafanyikaga ni unajua umeescape, ukaanza kukunywa pombe, unafikiria sasa hapo ndio utapata solution. Kumbe sasa hiyo ndio inakufanya una spiral downwards kabisa.
Aha.
It's like unachimba shimo na unaendelea kwenda chini kabisa. You know alcohol inakupatianga kitu inaitwaga euphoric feeling ile wakati unaikunywa, temporary happiness.
Aha.
Then ukikuwa na hangover, ufeel aje?
Okay, bado ukata maji, sitaki nikuchomee.
Mimi?
Yeah.
Siwezi kataa.
Sawa. I don't know vile tei kupeleka, but ile time unakuwa na hangi, kuna ile regret mtu kuwa nayo.
I'm an honest man. Regret mtu kuwa nayo kweli.
Unaingia pale kwa M-Pesa yako unacheki, Ulisend kwa Wines and Spirits sijui wapi.
Unaangalia statements. Rovers, Rovers, Rovers.
So nili relapse mara kibao. Na nilikuwa nachapa mablanda. Mimi si ule msee nilikuwa nakata tei, alafu natulia. Mimi ule msee nikikata navuruga.
Unavuruga.
Nilikuwa ule msee nakosana na wadhi, alafu nakuwa na kitu inaitwa amnesia. Pombe ileta yule amnesia, hiyo kusahau sahau.
Kusahau sahau kweli.
Unavuruga alafu mpaka ukiambiwa ile kitu ulifanya jana, ile ngoma ya Meja. Au unasema huo sio mimi.
Huo si wewe.
So nilichapa mablanda kibao, nilifilisika. It reached a point whereby mpaka gari yangu iko kwa auction, 3 of my businesses zikaanguka. Yeah, so
Sasa tuongee sasa ile impact ya what you went through ili affect aje muziki wako.
Unajua, first of all you have to understand. Nimeanza na kitu nimesema underlying issue. Shida ikwangi addiction, shida addiction haikwangi ati ukipata na mtu ako addicted to something unasema ati wachana na hiyo bangi, wachana na hiyo pombe. Kuna kwa na underlying issue.
Underlying issue.
So una try kuinumb. So hiyo issue yenye sitaki kubonga hapa hivi.
Usitaki kubonga.
Sasa ndio ilifanya nikafeel hata muziki sasa. Unajua inakudemotivate. You feel like your world imecrash. So unashindwa hata muziki inaifanyia nini?
Muziki inakufanyia nini?
Because maybe ulikuwa unafanyia muziki because ulikuwa unataka ikunufaishe uweze kuachieve kitu fulani. Na hiyo kitu kama imeshaharibika.
Ishaharibika.
What's the point of doing music?
What's the point of doing music, eh?
And then again, hii ni kitu moja nataka kuambia watu. So many people want to quit alcohol. Watu wanataka quit any form of addiction. First of all, as a human being, lazima ujue ile purpose God alikucreate.
True.
So that you can utekeleze kwa hii earth.
Utekeleze kwa hii
Without you knowing your purpose, anything yenye itakuja ikupatia along the way, any challenge itakusweep off your feet.
Itakusweep. Ma, tuko na swali?
Safi mzee. Gota kwanza.
Good morning.
Good afternoon.
Mina.
Good evening.
Ukimwona Rebecca, mwambie bado nampenda, mwambie bado niko jela, nikitoka nitamuoa. If you see my love Rebecca, tell her that I still love her. Inform her I'm incarcerated. When I be out to be together. See, I'm writing this message with so much pain in my heart. Najua nilikosa girl, I committed a crime. Now I'm behind bars. Uko saa 10 Kaimaragwe, usiku kunguni hadi ngware. Rebecca, mwambie bado nampenda, mwambie bado niko jela, nikitoka nitamuoa. If you see my love Rebecca, tell her that I still love her. Inform her I'm incarcerated. When I be out to be together. Kama ni pesa nitafuliza, I'm gonna be back baby, tuliza. I know you're hurting 'cause of the distance. In my future see your picture. I did it for love, nilifanya juu yetu. I know it was wrong, but I don't wanna be right. Wait for me, baby girl, wait for me. Wait for me, but only God will wanna Rebecca. Mwambie bado nampenda, mwambie bado. Stamminah Gusto. Oh na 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 na.